Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana Fuse, natumai mko salama. Ambao mna mitihani, tunamwomba Muumba mbingu na ardhi awafanyie wepesi. Ambao mambo yenu yanaenda vizuri, tunaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, na tunamwomba tusamee madhambi yetu tunayajua na tusiyoyajua, na tunamshukuru kwa neema zetu tunazozijua na tusizozijua. Jinsi Mungu alivyomuumba DJ Sma, amemjalia analytic mind. Yani ni mtu ambaye katika situation yoyote ninayokuwepo, akili yangu inakuwa inafanya kazi katika hali ya kuanalyze. Nikiwa kwenye chumba, nikiwa kwenye gari, nitaanalyze ile gari ikoje, speed yake ikoje, milango yake imetengenezwaje, kwa nini kitu fulani kimewekwa wapi. Kwa unapokuwa kuna hali, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya kijamii, iwe ni ya ugomvi, iwe ni ya furaha, akili yangu inakuwa inafanya hivyo. Ndo Mungu alivyoniumba. Currently nimekuwa na analyze kwa umakini mkubwa sana kinachoendelea Afrika na hususan Tanzania. Nipo naangalia game linavyochezwa, kanuni za mchezo, ila muhimu zaidi ni mbinu za wachezaji wa huu mchezo. Bila kujua rules of the game, masharti ya mchezo na mbinu za mchezo, utajikuta kila siku wewe unakula kichapo, na mbaya zaidi hujui umepigwaje. Nataka nitoe mtiririko kwa ufupi kabisa. To join dots ya matukio. Miezi kadhaa na mara kadhaa niliongelea jinsi mfumo wa New World Order kwa ajili ya One World Government inavyotumia Gen Z kama chombo cha kuingiza One World Government. Nikaja nikatoa takwimu kwamba mwaka 2025 peke yake kumekuwa na maandamano zaidi ya 120 duniani. Na currently tunavyoongea kuna zaidi ya 35 ambavyo ziko active. Dunia ina zaidi ya nchi 190 na 120 ukipiga kwa asilimia ni kwamba asilimia 61 ya duniani kuna maandamano. Hivi unadhani ni bahati mbaya? Kabla ya safari ya Urusi Oktoba kwenye tarehe 2020 hivi, nilielezea makundi matano ambayo ndo key players kwenye hali ambayo inaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini specifically nikaelezea kundi hatari.
Hawa raia wa aina hii ni wabaya sana. Ni watu ambao ni rahisi sana kuwasway kwa sababu unaona haya makundi yote matatu, silaha yao kubwa ni huyu raia. Kwa hiyo wanapambana kumkamata akili ya huyu raia. Atakayefanikiwa kuwasway, kuwapeleka, unakumbuka nikwambia mambo ya demokrasia kwamba wengi wape. Kwa hiyo atakayekuwa na ulimi mkali kuweza kuwashawishi hawa ndo atakuwa ana nguvu,
ambalo ndo lililokuja kufanya uharibifu tarehe 29 na 30.
Yaani ninachoambia watu ndio hichi ninachosema. Usitumike. Yaani watu wale nilisema haya makundi yote, wenye revenge, wenye keki yao ambao wanataka kuendelea kula, ambao wamenyimwa keki na wanaitaka keki, sawa, ambao mashirika, taasisi za kidini pamoja na taasisi za kibiashara ambao pia madili baadhi yamenyang'anywa yako sehemu zingine, sawa. Hawana uzalendo, hawanijali mimi wala wewe, wanataka tutumie sisi kwa sababu ya maslahi yao, na mifano iko mbele ya watu macho, lakini hawaoni.
Hii ni kabla hata ya kutokea, nilishaonya na nikaelezea. Ila pia nikaelezea maandamano na nini kitatokea watu wakitoka. Nikaelezea uhaba wa chakula, nikaelezea Mtanzania wa kawaida hawezi kusurvive siku 3, 4, 5 bila kwenda kwenye shughuli zake na athari zake zingine.
Kuweka picha halisi, waiangalie kwa upana wake, wasiangalie narrow minded, isiwe tano, sawa, kwamba je, iwapo maandamano yataenda wiki nzima watu wataweza kusurvive, kina mama ntilie, kina let's say daladala, bodaboda, pikipiki, wauza nyanya, vitunguu, wafanyabiashara, umeona? Je, wataweza kusurvive wiki moja, wiki mbili, sawa? Je, hali ikigeuka ikiwa ya wameandamana watu kiamani, wakaingia watu ambao ni wauni, organized criminals, wakaanza kufanya uhalifu mitaani, what do we expect? Na ikitokea baadhi ya watu ambao wakaanza kulinda mali zao na kutumia vyombo vya moto ili kujilinda, wakadondosha watu, inakuwaje?
Umeona? Kwa hiyo najaribu tu tuangalie kwa upana wake. Kuna watu wanasema haya maneno ya kwa nje yanaonekana ni kama mema na kama kutaka ku flash out uchafu, lakini nia yao sio njema. Nia yao either wanao wanataka madaraka, nia yao either ni personal vendetta, ni kisasi chao binafsi. Umeona? Wana vitu. Sasa raia hawa ambao ndo nimekwambia hawa ambao wa kuangushia watu jumba bovu, watajikuta wanapigania vita ambavyo sio vya kwao. By the time wanakuja kurealize wanajuta, na ndo kinachowakuta. Mimi wasiwasi wangu, I can see organized criminals na watu ambao watatumia fursa hiyo kufanya uhalifu. I hope.
Na unaiona Tanzania kukiwa na mgawanyiko labda humo kwenye ngazi labda za juu.
Ila watu waelewe, haikuwa bahati mbaya wala sio kuotea. Nilitoa makala ya protocol za maandamano, na haya yote ninayoyasema yako kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255, unaweza ukayapitia. Sasa na kuandaeni mujiandae na kuleteeni makala mawili adhimu. Mbinu inayotumika kufungua milango na kufunga milango katika ubongo wa mwanadamu. Mbinu inayotumika kufungua milango ya vurugu na hatari kwenye ubongo wa mwanadamu, na mbinu inayotumika kufunga milango ya mantiki, logic na kuactivate, au kwa Kiswahili tunasema kuwasha kitu cha muhimu sana ambacho kinajulikana kama cognitive dissonance. Huu ni mlango kwenye ubongo unaokufanya usijisikie vibaya unapofanya madhara kwa wengine, ili kuhalalisha vitendo vibaya na vya kikatili. Yaani issue iko hivi, ubongo wa mwanadamu una vyumba, na hivyo vyumba vina milango tofauti tofauti, na kuna wataalamu wanajua jinsi ya kufungua na kufunga milango hiyo kwa faida yao wao. Mfano hai tu ni matapeli, wanavyojua kukuingiza kwenye mfumo mpaka ukaingia, na unaingia kwa hiari yako wewe bila kujua. Wanafungua na kufunga baadhi ya milango kwenye akili yako. Wanajua kutumia hofu, tamaa, matumaini, hasira kwa advantage yao. Humo ndani tutaongelea baadhi ya operations za PSYOPs. Naomba niwaulize tu wangapi ambao mmesikia Operation MK Ultra? Naamini Ali Masubi alishafanya makala juu ya hii. Au Operation Mockingbird, au Operation Wandering Soul Vietnam. Humo ndani tutapitia mbinu kama ad hominem. Zipo mbinu kuu 10. Tutazifafanua, tutazielezea, tutafundishana jinsi ya kuzitambua na kuzigundua na jinsi ya kukabiliana nazo. Tutakapomaliza tutakuwa tumetengeneza fortification, ngome ya kiakili na kujipa mbinu ya kudeal na matapeli, wanasiasa, wanaharakati, narcissist. Mbinu hizi zitatusaidia sio tu kwenye mambo ya kisiasa bali hata katika maisha yetu ya kila siku. Utakapomaliza kuzielewa, utakuwa ni mtu tofauti na uliyekuwa kabla ya kuzisikiliza na kuzielewa. Aluta continua. Fuse Podcast, empower your mind. Wezesha akili yako. Hakuna kitu cha muhimu siku zote ninasema kama kuinvest kwenye akili yako. Jiandaeni, makala ya kwanza inakuja na jumla zitakuwa ziko mbili. Nimeuliza swali kama unafahamu kuhusu baadhi ya operations za PSYOPs, tuandikie kwenye comment section wakati tunasubiri makala kuu yatoke. Na kama ninavyosema siku zote, Fuse inaendeshwa kwa bakuli. Wewe mwana Fuse ndo unaiwezesha Fuse kuzidi kukua, kuzidi kuboresha miundombinu, kukava gharama za uendeshaji Na humo ndani unajikuta mchango wako ambao unauona huenda ukawa ni mdogo, unafaidisha maelfu ya watu ambao wanafaidika na Fuse. DJ Sma, One Love. Baadaye kuna makala ambayo yanakuja, utabiri wa Gaddafi ambao umetimia kwenye mkutano wa Arab League mwaka 2008. Alitabiri mambo ya Syria, akatabiri kwamba Egypt itavunjwa vipande vinne, akatabiri kwamba Syria itavunjwa zaidi ya vipande vitano. Lebanon akaongelea bifu lao la Iraq, akaongelea Waarabu na unafiki wao baina yao wao na wao. Kama hujaona, kuna makala ya ICC, mahakama ya kihalifu, ambapo Marekani imeiwekea vikwazo, Uingereza same thing, na mkuu wa ICC mwenyewe anasema kwa mdomo wake kwamba ICC, mahakama ya kihalifu duniani, imetengenezwa kwa sababu ya Waafrika. Ila ukiangalia hii makala yanayokuja ndio utaelewa ile makala ambayo nimeyatoa, ripoti ya CIA jinsi walivyotengeneza jeshi kivuli Nepal na kufanya mapinduzi. Je, umeangalia makala ya biashara ya kafara? Ipo kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Na muhimu zaidi uelewe makala ya kupindua nchi, kitengo hatari cha CIA ambacho kimespecialize kwenye kupindua nchi. Makala yote yako kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.